Leo tuko katika mahubiri yetu tena siku ya Jumapili tarehe 25 Agosti 2019. Somo la leo kichwa chake ni hiki hapa. Kichwa cha leo ni hiki hapa. Hakuna neno la Biblia lililoisha muda wake hata Yesu Kristo arudipo. Hakuna neno lolote la Biblia lililoisha muda wake hata Yesu Kristo arudipo. Kama utangulizi tu, tukitaka kujua maana ya maneno, Biblia ndicho kitabu pekee chenye maneno ya Mungu. Utasikia si kuna misahafu, kuna vitu gani, yani ni kazi ya mwanadamu. Biblia ndicho kitabu pekee chenye maneno ya Mungu na ndicho kitabu pekee ambacho kimedumu miaka mingi kuliko vingine, kisichoisha muda wake. Kuanzia siku ya kwanza mwanadamu anaumbwa, yale maneno hayaja expire. Lile neno Mungu aliloliandika siku ya kwanza, hapo mwanzo kulikuwepo nini, vitu kama hivyo, yale maneno. Hayo maneno hayajawahi kuexpire. Kuna vitabu vya sayansi. Kuna watu miaka ya nyuma walikuwa wanaitwa sio akina Albert Einstein, sio akina Newtons, wameandika laws sio za motion na kaandika vitabu vikubwa vikubwa. Kuna watu wanaitwa akina Galileo Galilei, kuna watu walioanzisha mambo ya tiba wanaitwa akina Hippocrates, sio wako wengi. Walikuja na maarifa mengi ya filosofi na sayansi na ujuzi. Hivyo vitu kwa wakati fulani vilikuwa vitu vya kitaalamu vizuri, lakini vimeshapitwa na wakati. Vime expire. Na elimu za sasa, kwa mfano mambo ya kompyuta, kompyuta hazina miaka 20, hazina miaka 50 sasa hivi. Ujuzi, si mawasiliano ya teknolojia, si hizi zote mambo ya simu na nini. Hivyo vyote vipo na vinatumika kwa sasa, lakini kama dunia itaendelea kuwepo muda mrefu vita expire. Kwa mfano, miaka michache iliyopita kompyuta zilipoanza kulikuwa hatutumii hizi flashes za kuchomeka kwenye, ziko zinaitwa memory stick. Kwa kuna vitu vinaitwa floppy disk. Vilikuwa vinaitwa 3.5, jina fulani ile 3.5. Vilikuwa vinawekwa kwenye kompyuta. Kompyuta za sasa hivyo vitu havipo tena, na floppy disk mtu kimuuliza, naamini vijana wa sasa hawajawahi kuisikia. Na vilikuja na kompyuta ambayo haina miaka mingi. Lakini kwa ujuzi na mtu akivijua anaweza katoa mhadhara nchi nzima ikasikia kwamba anaongelea habari za ujuzi wa floppy disk. Zikaisha. Biblia haijawahi kuexpire, hai expire katika vipande wala yoyote. Vyote viko vile vile. Tutaona maandiko inajitambulisha yenyewe. Na utaweza kwa nini unasema hivyo, tutaona. Biblia ina jumla ya vitabu 66. Kuna vitabu 39 Agano la Kale na vitabu 27 Agano Jipya. Ina sura 1189, nyingine ziko kwenye Agano la Kale, Agano Jipya. Na ina jumla ya mistari, tunaposema mstari wa kwanza, mstari wa pili, 31,102. Hapo tukiongelea Biblia ya King James ambayo Biblia pekee ya kweli duniani. Kuna Biblia za Kiswahili, za Kiingereza inaitwa sijui New International Version, sijui American Standard Version, ziko nyingi, lakini nyingine zimetoa maneno ya Mungu, zimeakata vipande, zimeondoa, zimebadilisha. Hii tangu itafsiriwe kwa mara ya kwanza mwaka 1611 kutoka kwenye lugha iliyokuwa inakufa ya Kigiriki ilipoandikwa Biblia Agano Jipya, na kutoka kwenye lugha iliyokuwa tuseme imekufa sasa imebakiza ya Kiebrania ambacho ndio Kiyahudi ya Agano la Kale. Tangia itafsiriwe yale maneno hakuna mamlaka zinazoyabadilisha kutoka kulingana na nyakati zilizopo. Kwa mfano ikifika hizi Biblia nyingi hasa hii ya Kiswahili, ikifika kipindi fulani watu wakaogopa uzinzi ukaongezeka katika jamii, wakaondoka kutumia neno uzinzi wakaliogopa, nalo wanaliondoa. Kama watu wamefika sehemu fulani wanajitumainia hawataki kusikia mambo ya Mungu, neno kwa mfano jehanamu linafutwa.
Kwa hiyo kila wanapo, yani wanatengeneza Biblia kulingana na nyakati zilizofika. Yaani wanaitengeneza. Mungu aliongea mara moja, hajawahi kuongea tena baada ya hapo. Kwa hiyo hii King James yenye kurasa hizo, yenye sura hizo na mstari hiyo tuliyoiona, hayo maneno yote yalivyo na vitabu hivyo na sura hizo, jinsi Mungu alivyoyanena akayaongoza watu 52 waliotafsiri kwa mara ya kwanza, akiwepo akina Andreas na wengine, yameendelea kuwa hivyo hivyo kwa sababu Mungu hajasema tena kwamba yabadilishwe. Hajasema kwamba sasa hivi siku hizi eti kuna Biblia ya vijana. Biblia sio ya watoto. Injili za Yesu si na michezo michezo na nini. Hapana, Biblia ni moja na watu wanapoitengeneza tutaona wanakuwa wanafanya kazi ya shetani, wanamrahisishia shetani kazi yake kwa sababu ametuma kwenye shamba lake. Kwa hiyo naomba ijulikane maana ya somo la leo kichwa habari kwamba hivyo vitabu 66, hizo sura 1189, hiyo mistari 31 102 Mungu alivyoitoa yote ipo sahihi, hakuna ulioisha muda, hakuna ulio expire mpaka Yesu Kristo atakapokuja na mipango mipya na nyakati, nasema ni nyakati za matengenezo mapya atakayokuja nayo. Lakini maadamu Yesu Kristo hajaja, tutaona kwamba yale maneno yamebaki vile vile, na mtu atakayekuwa anayatengeneza na kuyabadilisha, tutaona Mungu anachokisema juu ya hao watu. Na Wakristo watakaoyapenda yaliyobadilishwa. Kwa mantiki hiyo, maneno yote ya Mungu yaliyokuwepo kama yalivyotamkwa yatakuwepo hata milele mpaka tutakapomwona Kristo na kutupeleka katika ule umilele wa jumla. Hapo siwezi nikaisema kwa sababu Biblia haisemi atabadilisha kiasi gani. Lakini kama alivyo, Biblia pia ina maagano makubwa mawili, agano la kale na agano jipya. Kuna mambo ya kwenye agano jipya kwa sababu Biblia ni moja. Kuna mambo ya kwenye agano la kale yaliyoisha wakati wake yakaisha kwenye agano jipya. Lakini hakuna agano la tatu la sasa la Wakristo wa kisasa. Tunayo maagano mawili. Kwa hiyo kitu chochote kilivyoishia kwenye agano la pili, agano jipya, ndivyo kilivyo mpaka agano atakaloleta Kristo atakapokuja mara nyingine. Unaweza kusema sasa ni sawa na mtoto anavyoota meno. Mtoto anapoota meno, anaanza anaota meno yanaitwa milk set, milk teeth. Deciduous teeth yako 20 tu. Anayatumia kwa muda, anatumia kutafunia, wakati mwingine mpaka anaanza hata kamuumiza mama yake kwenye ziwa na nini. Baadaye yale meno ni kama agano la kwanza hivi. Yanaanza kutoka baada ya mengine. Ila mengine yanadumu. Yanaondoka, mtoto anafikisha miaka 7, 8, 9 na kuendelea, yanaanza kutoka, yanaingia, ni kama agano la pili, yanakuja kudumu. Unaweza mbona unatoa mfano wa ajabu? Huu ndio mfano Mungu amesema vitu vingine tuviangalie kwa maumbile. Kwa hiyo haizuii, huwezi kusema kwamba mwanadamu ana meno unaweza kuwa unabadilisha, pana. Yakitoka yanakuja yamefunga. Huwezi ukiweka jino jingine ni la bandia. Vile vile Mungu alivyoleta agano la kale, baadaye akasema kwamba naliweka, nalitoa naweka la pili. Na kama kuna kitu hakukibadilisha, kwa mfano kuna meno habadiliki, yanabaki yale, kwa mfano magego yale yanabaki. Yanakomaa tu. Yanapata kiasi kikubwa cha nani cha madini. Vile vile kuna maneno ya agano la kale hayakuhitaji kubadilishwa, yakabaki vile vile, ndiyo yanatumika kanisani na ni mengi kwenye agano la kale. Lakini kuna baadhi ya mambo kama ambavyo meno haya yanabadilika, yanatolewa. Mungu akasema, kwa mfano Yesu alisema, mimi mmesikia zamani watu wakisema kwenye agano la kale mtu asizini na kumtazama. Kwenye Biblia huwezi kuona kosa la kumtazama mwanamke ukawa umezini naye kwenye agano la kale halikuwepo. Ilikuwepo tu kuzini na mtu anapigwa mawe na kufa. Yesu anasema hapana. Hilo ni jino la kale la agano naliondoa naweka jingine. Actually naliimarisha linakuwa gumu zaidi. Anasema hivi, bali mimi nawaambieni, pamoja na hiyo ya kwanza ya kuzini ni kosa sana, Lakini juu yake naongeza jingine, yoyote atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani, na hata kwa mwanaume vile vile, mwanamke kuna wanawake wanatamani wanaume. Nasema huyo amesha kuzini naye moyoni. Kwa hiyo unaona kwamba tayari kuna kitu kakibadilisha, lakini kakibadilisha kwenye Biblia na ni agano jipya. Lakini baada ya hapo hakuna alipokuja akasema sasa tunabadilisha, tunaondoa hii dhambi isisemwe tena, imeisha wakati. Hapana. Mara nyingi Biblia hizi za Kiswahili na nyingi za Kiingereza, actually Biblia za Kiswahili, kwa mfano Biblia yetu ya Kiswahili ya SUV inaitwa Standard Union Version ya kutoka chama cha Biblia cha Tanzania na chama cha Biblia cha Kenya. Inakuwa mara nyingi nilivyoona na naamini ni hivyo, inajitahidi kutafsiri kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kwenye Biblia zinazoitwa New International Version. Ndio Biblia inayopendwa na makanisa ya uongo. Inaitwa NIV, New International Version. Mara nyingi wanakopi mle, wanatafsiri kutokea pale, wanatengeneza Kiswahili. Kwa hiyo wanabeba makosa ya New NIV wanaongeza na ya Kiswahili. Lakini la ajabu na tushaona mengi. Juzi kwa tunaangalia katika Isaya 59, sehemu Mungu anasema mimi nitajivalisha neno, nitajivalisha kisasi. So Mungu anasema kisasi ni chake. Mungu analipa kisasi. Lakini Biblia inasema, ya Kiswahili inasema nitajivalisha kiasi. Sasa kiasi na kisasi ni vitu tofauti. Sehemu nyingine anasema katika Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza tuliona wiki mbili zijazo, mlango wa 10 na mlango wa pili mstari wa 10 na nafikiri mstari wa 14 anasema mtu mwenye tabia ya asili hawezi kuyapokea maneno ya Mungu, yani ambaye hajaokoka, yani ameumbwa tu hivyo hajampokea Yesu. Akisoma Biblia haelewi na anaona upuuzi. Biblia ya Kiswahili hii ya kwangu anasema, tena nimefungua pale, si imefikaje pale? Yes, iko pale mstari wa 14 anasema basi mwanadamu mwenye tabia ya siri. Sasa neno siri na si uwezo kuniambia kwamba asili na siri ni bahati mbaya. Kaiweka kwa bahati mbaya, hapana. Kaliweka kwa makusudi. Kwa hiyo neno siri au kitu cha mafichoni huwezi kukilinganisha neno asili kitu kama kilivyotokea kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo yale makosa ni ya. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Mabadiliko ya kibinadamu, ya mifumo ya teknolojia, ya kielimu, karne sijui hii ni mambo ya karne ya 21. Ulimwengu sijui wa sayansi na teknolojia sasa, dunia ni kijiji kimoja. Hivyo vitu havina mamlaka yoyote ile ya kuibadilisha Biblia ya Mungu. Lakini Biblia nyingi zinazoandikwa leo zinaangalia hayo mambo. Na hayo mambo yanatokea kwa wanadamu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine mwanadamu anakuwa ndo mwenye mamlaka, Mungu anamfuata. Ni uongo. Kwa hiyo ndio sababu mahubiri yetu hapa msingi wake ni King James, ambayo haibadiliki na mwanadamu. Mwanadamu anabadilika kila siku. Kwanza mwanadamu akizaliwa ni kuwa mfupi, baadaye anakuwa mkubwa. Kwa hiyo na vionjo mtu anachokipenda akiwa mtoto sio anachokipenda akiwa mkubwa. Kwa hiyo ukianza sasa kumtengenezea kulingana na anavyobadilika utabadilika sana. Lakini lazima tujenge msingi katika neno la Mungu lisilo. Mungu habadiliki. Mungu kama kuna dhambi anaichukia ataichukia milele. Zamani miaka 50 iliyopita binti kuzalia mtoto nyumbani ilikuwa ni aibu, na yamkini sehemu nyingine walikuwa wanatupa wana wao. Wanadamu walikuwa hivi. Hata wasio na Mungu. Lakini leo hii mwanadamu anashabadilika, ni kitu sawa tu. Tena wanaambia msaidieni haraka sana, msaidie bibi mama mtoto huyu apelekwe kwa bibi amlee, binti aende kasome tena. Ndicho mwanadamu ashabadilika. Biblia nazo zinatungwa ili kusudi zifanane hivyo. Ndugu zangu, tunaona tatizo lilipo hapo. Tunaona tatizo lilipo. Ni kubwa mno. Sasa tunataka kusema hivi, mabadiliko ya kibinadamu yoyote yale, ya kitabia, ya kijamii, ya kisiasa, ya mifumo ya nini, hayana jukumu la kugusa mabadiliko ya Mungu. Na mara nyingi hayo mabadiliko yanabadilika kwenda kwa shetani. Hebu niambie kitu kilichobadilika miaka 50 kikitoka katika hali ya uovu kwenda katika utakatifu. Hapana. Uvaaji unatoka kuwa uvaaji wa kujisitiri kuwa uvaaji wa kikahaba au uvaaji wa kishoga kwa wanaume. Leo hii unakutana kabisa na mtu mwenye akili zake ameenda si amenunua jinzi kachana kuanzia hapa anashuka mpaka chini. Unajiuliza hasa okay, imeitwa fashion.
Sasa kitu kabisa ambacho amekifaidi ni nini kwa kuvaa ile nguo iliyochanika? Zamani nguo ikichanika, una hela unapeleka kwa fundi unashona. Au basi kama haina uwezo wa kushoneka tena, unaweza unaitupa ununua nyingine, unaweza kuifanya hata tambala la kudekia. Lakini leo hii inanunuliwa kuwa mpya au inatengenezwa kiwandani kuwa mpya afu inapelekwa kwenye section nyingine ya kiwanda kuichana. Na yamkini kuipaka uchafu ili kusudi ni kuonyesha kwamba mwanadamu anathamini viovu. Na unakuta kabisa Mkristo mzima kabisa anafanya hicho kitu. Kwa hiyo mabadiliko haya yoyote yale, si unasikia hii ni karne ya 21. Siku moja niliangalia kwenye mtandao, mtu mmoja anasema, anawauliza wengine kwenye mtandao fulani. Anauliza hivi kuna watu kwenye hii karne ya sayansi na teknolojia bado wanaamini mambo ya Mungu na ya kanisa kanisa? Haya ni mambo ya zamani, ya wakati wa Yesu huko zamani. Karne ya 21 ya sayansi na teknolojia mwanadamu kujiaminia. Haya, muulize. Sayansi na teknolojia imekwambia utakufa tarehe ngapi? Sayansi na teknolojia imekwambia ukifa unaelekea wapi? Sayansi na teknolojia ukiwa umeungua au umeugua au umefanya nini inakupa hewa inaingia na kutoka bila ukiwa hata ukiwa umesinzia usingizini. Unapumua ukiwa kama umekufa, lakini Mungu anakuambia aliyekuumba amekufa. Sayansi na teknolojia imefanya hicho kitu? Haijafanya. Sayansi na teknolojia imeufanya moyo wako uanze kudunda ukiwa hujijui. Siku ya 25 ya kutungwa kwako tumboni inatengeneza damu, moyo unaanza kudunda mpaka siku utakapoondoka duniani. Wala hujui kwamba huu moyo bado umechoka, ngoja niupumzishe. Unadunda tu 20 mara ngapi zote zile. Sasa teknolojia eti ndio inakufanya sasa ndio inabadilisha nini kwenye kazi ya Mungu? Ni ujinga. Ni ujinga. Biblia inasema sana ujinga na upumbavu. Na naomba ili neno ulibebe wewe. Najua halikusumbui, lakini sisi ni wajumbe wa hao wengine. Sisi ni wajumbe. Anasema ninyi mmekuwa mashahidi wangu. Na ninyi Yesu anawaambia katika Luka 22 akiwa anaondoka na wale mitume wake, anawaambia jamani, mimi mlikuwa mashahidi wangu tangu mwanzo mpaka mwisho na ninyi ndio mmedumu nami katika kipindi chote hiki. Ninaomba mimi mkaambie na watu wengine. Ndicho Mungu anachosema. Kwa hiyo nakwambia hivi, ukisikia Mkristo anasema neno lolote la Biblia ni la kizamani, hilo siliamini, hii ni karne tofauti na limepitwa labda na wakati, jua huyo kwanza sio hajaokoka. Nitakuhakikishia kwa maandiko kwa nini anakuwa hajaokoka. Na nilikuwa natafakari leo wiki ijayo, kulikuwa na masomo mengi kama matano nataka nihubiri mojawapo. Ni hili litakuja haraka sana. Lisipokuwa wiki ijayo ni jingine wiki inayofuata. Namna ya kumtambua kwamba huyu mtu kaokoka au hajaokoka. Ipo. Na unaweza kusema sasa kuna faida gani, kuna mimi ni jukumu langu kuwatambua kwamba huyu ameokoka hajaokoka. Unajua kuweza kupata rafiki, kuweza kupata mtu wa kutembea naye katika imani, kuweza kupata mchumba, kuweza kupata mtu ambaye unaweza kumtumainia kumwachia hata mtoto wako japo haishauriwi hata kwa aliyeokoka. Mtoto wako ni mtoto wako. Lakini ni muhimu sana kumjua na ni yupi ambaye ameokoka feki. Kwa mfano ni vizuri kondoo kujua kwamba huyu ni kondoo mwenzangu, akajua kwamba huyu sio mbwa mwitu lakini kavaa kondoo. Ndio maana ya kutambua aliyeokoka. Na wengi wanapenda kujiita wameokoka. Na wengi hata hao wanaitwa ni walokole na kuhakikisha hawajaokoka. Hem, tuende katika kitabu cha huu mstari nilikuwa nimeweka mbele sana lakini ngoja niurudishe nyuma sasa hivi. Tuende katika kitabu cha Warumi. No, sio Warumi. Nilikuwa kwenye Warumi, kwa hiyo nimesoma kilichoandikwa mbele yangu. Twende katika kitabu cha Yohana mlango Yohana tumesema mlango ule wa kumi okay ni wa 10 nitaka kusoma neno mlango wa 10 lakini nitaangalia. Twende mlango wa 12. Twende mlango wa 12 mstari ule wa wa 40 na mlango wa 12 wa no, mlango wa 12 kuna maneno haya. Twende mlango wa 8 samani. Nimewachezesha sana, nisamee. Mlango wa 8. Mlango wa 8 mstari ule wa 40 na mlango wa 12 kuna habari kama hizo lakini nimeona niziepuke hizo. Nikienda huko tutakaa sana kwenye Biblia. Twende mlango wa 8 wa Yohana mstari ule wa 47. Anasema hivi, sikiliza. Yohana 8:47 anasema hivi. Anasema hivi, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Kipimo kikubwa kabisa, na nitalihubiri wazi na nitaweka maandiko ya Agano la Kale na Jipya. Kipimo kabisa cha mtu ambaye ni wa Mungu. Mtu wa Mungu ni mtu aliyeokoka. Ni yule mtu ambaye analisikia neno lote la Mungu bila kulikataa. Kuna mtu mwingine anamwambia kwamba Biblia inasema hiki, ukamuonyesha. Anasema Biblia kwa mfano inasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa baba yangu isipokuwa kwa njia ya mimi. Biblia imesema hivi. Biblia ikaenda mbele ikasema hakuna jina jingine chini ya jua tulopewa kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu Kristo pekee. Maneno hayo ni ya Biblia. Mtu anakuambia mimi ni Mkristo, ukimwonyesha hilo, kosa hana kosa kutokulijua. Kosa ni ukimwonyesha akalisoma anasema hapana, mimi ninamtumainia Maria, Bikira Maria. Huyo ni kipimo cha wazi kabisa kwa sababu Biblia imetoka kusema hivi, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, na kuyasikia ni kuyakubali. Kwa mfano Biblia, nitatoa mfano labda nifike huko lakini nitaenda. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 8, mlango wa 22 mstari wa 5 inasema hivi, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, kwa sababu yote yafanyayo hayo ni machukizo kwa Mungu. Na hakuna sehemu nyingine katika Biblia hayo maandiko yamebadilishwa. Mtu anayasikia anasema hapana, sikubali. Dunia inasema mwanamke avae suruali, anavaa, anasema mimi nampenda Yesu ni Mkristo. Huyo Biblia kulingana na kipimo cha wokovu, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Na huwezi kuniambia kwamba kayasikia kayakataa ukasema ndio amesikia. Kuyasikia ni kuyakubali na kuyatenda. Hasa kitu ambacho sio kigumu kukitenda. Haya, naomba mnihukumu, nimehubiri neno gumu sana. Nihukumuni. Haya, nimehubiri vitu vilivyopitwa na wakati. Ni hukumu. Biblia inasema katika Kumbukumbu, katika Wakorinto mlango wa 15 nadhani mstari kama wa 30 pale na moja. Anasema yoyote atakapokuwa mtu anahubiri, ninyi mlio kule mkae pembeni muanze kusikiliza na kukubali na pia na kuhukumu yale maneno kwamba huyu mtu anachosema ni kweli au yani si vizuri mtu anahubiri unakubali kila kitu. Lazima upime kwa neno la Mungu, lakini kwa kweli ya Mungu. Sasa na mimi nimekaomba haya niliyosema ni hukumuni. Nimetumia mstari wa 47 na mingine nilikuwa natafuta katika mlango wa 10 wa Yohana, sikuwahi kulipata leo neno kwa sababu sikuwa nimeandaa, lakini anasema sehemu anasema kondoo wangu huisikia sauti yangu. Ndiyo anasema mlango wa 10 pale. Ni mwanzoni nilikuwa sijaona ulipopangwa lakini utaupata. Kondoo wangu huisikia. Kondoo watu walio, huwezi kuniambia watu wasiomwamini Yesu Kristo ni kondoo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema mtu akisha kama ameokoka kweli akaitwa kondoo wa Yesu, lazima asikie sauti ya Mungu. Lazima asikie sauti ya mchungaji. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Anasema tena wote walionitangulia walikuwa ni wevi na wanyang'anyi. Anasema hata watakao kuja baada ya hapo Yesu Kristo ndo mchungaji mwema peke yake. Kwa hiyo katika kusahihisha sana au kuthibitisha au Kuelezea maneno haya kwa undani au kama kuhitimisha hii hoja, maneno yote yalivyoandikwa bila kujali kwamba yamebadilishwa mwanadamu kulingana na nyakati na majira na karne mpya na nini, yale maneno yalivyoandikwa ndivyo yalivyo. Hakuna neno lililopitwa na wakati ambalo litapitwa na wakati. Twende katika maandiko sasa mengi mengi. Kwanza hoja, somo hili tunaligawa katika vipengele vikuu vinne hivi na vyote vina mistari michache michache. Twende hoja ya kwanza kuhusu neno la Mungu kwamba halipitwi na wakati, halita expire. Tusome kwanza hoja ya kwanza inasema hivi katika lile somo kubwa. Hoja sehemu ya kwanza inasema maneno yote ya Biblia yamekuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hakuna neno lililoingia kwenye Biblia kwa mapenzi ya mwanadamu. Kama ni neno la kweli, kwa mfano kama ni King James ilivyotafsiriwa kutoka katika lugha zile mbili za Mungu alipoyatoa yale maneno, yalikuja kwa jinsi ya Roho Mtakatifu. Hakuna neno, Biblia sio kitabu cha mwanadamu. Ndicho tunachotaka kusema. Haya, twende katika Petro wa pili, twende haraka kwa sababu muda sasa umeshasonga. Petro wa pili mlango wa kwanza, Petro wa pili baada ya Yakobo pale, mlango wa kwanza mstari wa 20 na 21 anasema hivi. Petro wa pili 1 20 na 21 anasema hivi. Anasema naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, akiongelea habari za Yesu Kristo. Lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yetu. Hivi niko pale.
Petro wa pili.
Nimesema Petro wa pili, eh? Ah, nilikuwa Petro wa kwanza samahani. Ni Petro wa pili. Twende Petro wa pili. Nilikuwa Petro wa kwanza. Petro wa pili ni hoja inafanana lakini Petro wa pili ndo hasa lilipo. Mstari wa 20 anasema hivi. Anasema mkijua neno hili kwanza. Anasema mlijue kwanza kabisa kabla hujaenda kuonyesha Ukristo wako na nini. Kitu cha kwanza kabisa mjue kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama mtu apendavyo, kama apendavyo mtu fulani tu. Yaani anasema kwamba maandiko huwezi kaenda ukasema kwamba hapa anamaanisha hiki. Lazima yatafsiriwe na maandiko mengine yamaanishe Mungu alichomaanisha. Ndio anataka kusema. Na neno unabii maana yake ni maandiko. Anaendelea hivi, mstari wa 21 ndio nilikuwa natafuta. Anasema hivi, maana unabii haukuletwa popote, akiandika maandiko, akimaanisha ni maandiko pale, anasema maandiko haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliyependa kwamba iwe hivi, karne hii imefika tubadilisha, anasema hapana. Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndivyo Biblia ilivyopatikana. Hakuna mtu aliyeandika. Isaya hakupenda andike vile. Ungemwambia Isaya andike, angeanza kwanza kujisifia. Mimi ndo nabii mkuu wa wakati wangu. Hakuna anayelingana na mimi. Mimi nabii mkuu. Ukija kwangu unapona siku hiyo. Isaya hapana, alikuwa anaandika laumu. Musa alikuwa anaandika maneno magumu. Na mengine of course ya faraja. Kwa hiyo tunaona kwamba maandiko hayakuja kwa mpango wa Mungu wa wanadamu, yalikuja kwa jinsi ya Mungu. Anakuja twende Timotheo, na hii nitaisoma Timotheo wa pili 3:16, ni mlango maarufu sana. Kuna 3:16 nyingi ni muhimu sana. Yohana 3:16, Mwanzo 3:16, Timotheo wa kwanza 3:16 mstari muhimu kuhusu uungu wa Yesu Kristo, na Timotheo wa pili 3:16 maandiko. Yaani sijui 3:16 hizo ni nzito sana kila sehemu. Haya, twende katika Timotheo wa pili 3:16, nitaisoma katika King James. Kwa sababu kwenye Kiswahili kidogo, sio kidogo sana tu, imebadilishwa. Timotheo wa pili 3:16 Biblia anasema hivi: All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Anamaanisha gani? Anasema all scripture, anasema maandiko yote. Scripture ni maandiko. Yaani ukisema scripture ni maandiko, ni Biblia. Anasema maneno ya Biblia yamekuja kwa uvuvio wa Mungu, inspiration of God, and is profitable, na inafaidisha, inatufaidisha kwa mafundisho ya doctrine. Doctrine ni zile maana ya msingi ya mahubiri ya msingi, sio vile vitu vya ovyo ovyo vya juujuu.
Wokovu, mbingu mpya, nchi mpya, mpinga Kristo, mavazi. Hivyo ni vitu vizito sana ambavyo yani ukitezeka navyo unakuwa umeenda mbali na Mungu. Lakini sio mambo ya vyakula. Vyakula sio na nayo ni doctrine lakini sio doctrine muhimu sana. Anasema chochote utakachokula maadamu hakikuhukumu kiko sawa. Anasema is profitable for doctrine, kufundisha elimu ya msingi ya wokovu kuu. For reproof. Reproof ni kama kurekebisha mtu labda alikuwa amekosea. Na kuna neno ametumia pale sio baya kwenye Kiswahili. For correction, reproof ni kama kukemea, correction ni kusahihisha, kurekebisha, and for instruction na kuongoza mtu sasa. Unaona kwamba ni kujenga mtu katika kweli. For righteousness, katika haki, katika utakatifu. Kwa hiyo unaona kwamba maneno yote yametoka kwa Mungu, ya neno ya Biblia yametoka kwa Mungu na yamevuviwa na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu hana mamlaka kabisa ya kuyagusa. Anasema hii ni karne fulani tunabadilisha. Hapana. Na leo hii kila Biblia inapokuja imebadilishwa. Na ndio sababu Wakristo wamepotea, hawajui wanachokiamini. Warudi huku tuliko. Mfano. Nitoe mfano. Itokee tumeona kwamba neno la Mungu lina pumzi ya Mungu, si ndio? Ndio sio? Lina pumzi ya Mungu. Na inafaa kwa kufundisha na kuonya na kufanya nini? Sasa tuulize. Mtu upokee leo uko hapo, upokee waraka umesainiwa na rais wa nchi. So Mungu ni mkuu kuliko rais. Unaweza ukaanza, yani ametuma waraka mpaka mikoani akaandika hivi. Una haki ya kubadilisha ule waraka bila ruhusa ya rais. Sasa wanadamu wanapata wapi mamlaka ya kubadilisha pumzi ya Mungu? Toleo likitoka linakuja na mabadiliko. Toleo likitoka linakuja na mabadiliko. Wanapata wapi hiyo nguvu? Ni kufanya kazi ya shetani. Wanaipata kwa shetani. Ndicho ilivyo. Twende katika kitabu cha Ezekiel mlango wa pili. Twende haraka. Tutasoma wakati tunatafuta Ezekiel 2 kushoto kwake kuna Yeremia. Ezekiel 2:3 na 7 mpaka 7 anasema hivi. Ezekiel mlango wa pili. Ezekiel mlango wa pili. Na haya maandiko si lazima uyaweke kichwani uyakariri yote, hapana. Unaanza na yale machache. Kwa mfano kama hivyo watu wanatumia maandiko mengi, unaweza ukachukua tu mawili siku hiyo, ukaona kabisa haya ninayaweza kuyabeba. Ukaondoka nayo. Lakini ukaondoka na ile hoja sasa yote. Lakini maandiko yalipotoka ukaja kuyakariri baadaye pole pole. Ezekiel 2 kuanzia 3 anasema hivi: Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, wao walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naamu hata hivi leo, na wana hao wana nyuso zisizo na haya na mioyo yao migumu, mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi. Unaona kwamba maneno yanatoka kwenye kinywa cha Ezekieli, lakini aliyeyasema ni nani? Bwana Mungu asema hivi. Kwa hiyo hata nikiwa nimesimama hapo ukasikia niko nasoma neno useme kwamba yule jamaa ameniudhi sana bwana. Alikuwa anasema vitu vibaya. Ni vya Mungu, sio vyangu. Ila ukiona mtu anakuja hapa anakuambia sasa sadaka zako si nini. Ukaona hatoki huku, ujue akikuudhi una haki ya kuudhika kwa sababu amesema mwenyewe. Lakini anakuambia Ezekiel, nenda waambie Bwana Mungu asema hivi. Twende turuke mbele twende mstari wa 7. Anasema nawe hapo hapo Ezekiel 2:7. Nawe utawaambia maneno yangu. Maneno ya nani? Anasema haya ni maneno ya Mungu. Utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, hawataki kusikia. Maana hao wanaasi sana. Anasema hivi, hawa watu kwa asili hawasikilizi. Lakini usiache, wewe waambie tu. Wakisikia wewe waambie. Wasiposikia endelea kuambia. Ndio maana tupeleke injili. Ukimpelekea mtu injili akakataa, useme kwamba hawa watu hawasikii injili, upeleka tena. Na yamkini unaweza kupeleka pale pale kwa mtu yule yule siku nyingine. Lakini tusije kusema hawa watu wa Tanzania bwana, Dar es Salaam watu hawataki kusikiliza injili bwana. Tuachane na hapana, tupeleke injili mpaka mbali.
Anasema wasikie wewe sema. Wasiposikia wewe sema. Ezekiel. Twende, tulikuwa tu kwenye Ezekiel, twende kushoto kuna Yeremia, hao manabii wawili waliwasha moto mkali sana kuliko hata Isaya. Na ndio sababu hatuwezi tukaenda kwenye Yeremia. Baada ya Isaya hataenda kwenye Yeremia. Tukienda hapa tutapotezana. Twende kwenye Yeremia 2:27. Samahani. Yeremia 7:27. Yeremia 7:27 anasema hivi. Yeremia 7:27 Biblia anasema nawe utawaambia maneno hayo. Mwenye maneno ni nani? Ni Yeremia, ni Mungu aliyesema. Anasema nawe utawaambia, ndiyo Biblia hiyo. Lakini hawatakusikiliza. Ukisema maneno ya Mungu watu hawasikilizi. Wewe unasikiliza na mimi tunasikiliza. Je, ni kwa sababu ni wema? Hapana, ni kwa sababu neema ya Mungu imetuangukia na sisi tukaipokea. Anasema hawatakusikiliza. Nawe utawaita lakini hawatakuitikia. Utawaambia jamani karibuni kanisani. Atakwambia sawa tunakuja. Huwaone. Anasema hawatakuitikia. Wewe ambaye umekuja Mungu akubariki sana. Hata mimi mwenyewe Mungu anibariki niliyekuja. Sio kusema kwamba nilikuwa aliyeita sio mimi, ni Mungu. Kwa hiyo nakubariki na mimi najibariki vile vile. Bwana anasema hivi, haya maneno unaona kwamba maneno ya kibiblia yanatumwa kwa watu, lakini haya sio yule anayeyasema, ni yule aliyeyatoa ni Mungu. Sio yule anayetamka kinywani. Pointi ya kwanza, kwa hiyo tunaona kwamba maneno yote ya kwenye Biblia kwa mistari minne tuliyoiona sio maneno ya wanadamu, ni ya Mungu. Mtu akikataa akasema hili neno silitaki, ujue huyo kakataa neno la Mungu. Hajakataa neno la huyu aliyetamka kinywani. Twende pointi ya pili. Pointi ya pili, tukitaka kuona kwamba maneno ya Mungu hayapitwi na wakati. Kwa sababu kwanza tumeona yametoka kwa Mungu. Na Mungu habadiliki. Na akitaka kuyabadilisha anabadilisha katika maagano. Pointi ya pili yenye maandiko mengine kadhaa inasema hivi: mbingu na dunia zitapita ila neno la Bwana litadumu milele. Sasa pamoja kwamba tumeona kwamba inatoka kwa Mungu, lakini vile vile ni maneno hayo ya Mungu hayaishi. Hem, tuende katika Zaburi ya 12. Nitaisoma katika King James tena, imekosewa. Penye maneno, penye kutunza neno la Mungu, Biblia zote zinayakosea kwa makusudi. Zaburi mlango wa 12 mstari wa 6 anasema hivi. Zaburi 12:6 na 7. Na hapo Zaburi 12:6 na 7 tutairejelea baadaye kidogo, hasa 6, lakini tuisome pamoja. Zaburi 12:6 na 7 anasema hivi. Nitasoma kwenye King James. Anasema the words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Anasema hivi, maneno ya Mungu ni maneno safi. Kwa hiyo kwenye Biblia neno kama mpumbavu lipo halipo? Limeandikwa, si ndio? Anasema maneno yale ni safi. Mjinga lipo halipo? Jehanamu lipo halipo? Anasema hayo maneno ni safi. Biblia inasema the words of the Lord are pure words. Pure ni kitu safi kisicho na takataka na uchafu. Anasema ni kama fedha iliyojaribiwa kwenye tanuru ya dunia mara saba. Yani unasafisha, inatoka safi. Unaisafisha tena mpaka mara saba, inatoka haina takataka na uchafu wote hata kidogo. Anaendelea hivi mstari wa 7. Baada ya kusema kwamba maneno ya Mungu yamesafishwa na ni masafi, anaendelea mstari wa 7 anasema though, sasa huo ndio ukauharibu kabisa. Na nikiutafsiri utaona kwamba hauna maana ulivyoandikwa. Anasema thou shall keep them, O Lord, thou shall preserve them from this generation forever. Ana maana gani? Anasema kwa hiyo kwa sababu maneno yako umeyatoa na ni safi, Bwana wewe mwenyewe utayatunza milele kutoka kwenye kizazi hiki mpaka milele. Sasa maana yake ni nini? Kama maneno yametoka kwa Mungu na Mungu anasema atayatunza mpaka milele, basi huna mamlaka ya kuyabadilisha. Ukiyabadilisha una neno lako sio la Mungu. Na tukikataa kusema kwamba hilo sio neno la Mungu, kwa sababu Mungu anasema atayatunza milele hivyo hivyo.
Anasema thou shall keep. Hapo kwa Kiswahili amesema utatutunza. Anaacha kutoka neno, anajisema yeye mwenyewe. Si ndio ameandika hapo? Bwana utatutunza. Ndio Bwana atatutunza ndio. Lakini atawatunza wale ambao wengine atawaangamiza. Kwani watu wote walitunzwa na Mungu? Wengine Mungu amewaangamiza. Kwa hiyo unaona kwamba ni uongo. Lakini Mungu anasema maneno yake atatunza kuanzia kizazi hiki alipoyatoa mpaka milele. Kama aliyatoa wakati wa Yeremia, anatunza mpaka milele. Kama anatunza wakati wa Adamu, anatunza mpaka milele. Biblia inasema. Anaendelea anasema tufungue katika Zaburi ya 119 mstari wa 80. Tulikuwa kwenye Zaburi, tusitoke hapo. Zaburi ya 119 mstari wa 89 Biblia inasema hivi. Zaburi ya 189 119 ndio ile sura kubwa kuliko zote kwenye Biblia nzima. Ndio Zaburi ya 119. Ina mistari 176. Zaburi ya 119 ule mstari wa ngapi nimesema wa 60 wa 89. Anasema hivi Biblia. Anasema 89 anasema hivi. Ee Bwana, neno lako la simama imara mbinguni hata milele. Neno la Mungu limetoka mbinguni lakini likisimama hata duniani. Kwa sababu anasema ikiwa mbinguni iwe hivyo mpaka duniani. Anasema la simama hata milele. Neno la Mungu hawezi kusema kwamba hili limepitwa na wakati bwana. Tuko kwenye karne ya 21 ya haki za binadamu. Anasema linaenda mpaka milele. Na Mkristo yote ambaye anakuambia kwamba neno la Mungu limepitwa na wakati kwa sababu mabadiliko yamebadilika na siasa imebadilika, ujue sio wa Mungu. Ndio Biblia inasema. Wazi wazi. Anasema hivi, twende katika kitabu cha twende Agano Jipya. Tusome Marko 13:31. Na tutaisoma pamoja na Mathayo 24:35. Marko 13. Marko 13 ni ile sura inayoongelea mambo ya baadaye, nyakati za baadaye, dunia itakavyopitia kwenye kipindi cha dhiki kuu na mateso ya mpinga Kristo na ujio wa pili wa Yesu Kristo. Ni sawa sawa na Mathayo 24. Kwa hiyo kilichoandikwa humo utakiona pia katika Mathayo 24. Tunasoma Marko 13:31, Mathayo, Marko ndo njia zilizopangana hivyo. Anasema Marko 13:31 Biblia inasema. Anasema mbingu na nchi zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Unaweza kuniambia kwamba maneno ya Musa ni maneno ya Musa sio maneno ya Yesu? Kwa hiyo inamaanisha maneno ya Yesu kinywani na maneno aliyowapa watumishi wake ambao ndio neno la Mungu. Anasema mbingu zitaondoka na nchi anasema hayatapita kamwe. Sasa mtu anakuambia hiki kimepitwa na wakati. Huyo mtu ni wa Mungu na wa shetani? Wa shetani, kwa sababu anapinga kazi ya Mungu. Biblia inasema mbingu na dunia zitapita lakini maneno ya Mungu hayatapita kamwe, yatabaki vile vile. Tuisome, twende kushoto kwenye Biblia yako ulipokuwa, tusome kwenye, sio mbali kufika huko kwa sababu kwenye Marko, kwenye Mathayo 24:35 Biblia inasema hivi. Mathayo 24 Biblia inasema hivi 35 anasema hivi. Mbingu na nchi zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe, anasisitiza vile vile. Hili andiko limepita. Biblia inasema simpi mwanamke mamlaka ya kuhubiri wala kumtawala mwanaume. Wanakuambia hapana, hii ni karne ya usawa na wa kijinsia. Maneno ya Mungu yamepita saa ngapi? Acha dunia ipite na maneno yake, lakini kwa Mungu yanabaki vile vile. Anasema mbingu na dunia itapita, maneno yangu yatabaki vile vile. Aya, aliyeamua haya mambo yabadilike kutoka karne moja kwenda ni Mungu aliyeamua. Mungu akibadilisha anabadilisha katika neno lake. Sheria ya Mungu katika neno lake, haiko katika sayansi. Haiko katika siasa. Hana nabii katika vitu vingine zaidi ya neno lake. Ndicho anachosema, anasema maneno yangu haya yataendelea kuwa hivi hivi mpaka nitakapokuja. Ndicho anachosema. Na tuisome katika Mathayo, tulikuwa kwenye Mathayo, twende kushoto zaidi sura ya 10. Mathayo actually sio 10, 5, samahani. Tulikuwa Mathayo 24, twende Mathayo 5. Na ukisikia maneno kama haya yanakukatalia katalia moyoni, rudi nyuma, anakwambia kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Anasema wao hawaisikii kondoo, hawasikii sauti yangu, hawasikii maneno yangu kwa sababu sio kondoo wangu, hawajaokoka.
Ukisikia maneno ya Mungu kama haya na kuudhiudhi unayapinga pinga, tukae pembeni kidogo tu utafute wokovu upya. Lazima tuyapende kama yalivyo. Mstari wa 5, mlango wa 5, mstari wa 18 anasema hivi. Anasema kwa maana amini nawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Neno Torati, neno sheria katika matumizi ya Biblia kiwaziwazi inamaanisha neno lote la Mungu. Hana maana zile amri 10, hana maana yale maneno ya Musa peke yake. Yaani ni lile neno lote la Mungu, sehemu nyingine inatumika. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Ndio Torati. Anasema mkinipenda mtazishika neno la, akimaanisha kwamba ni kitu kimoja. Kwa hiyo anasema hakuna nukta itakayo, yani huwezi ukabadilisha hata neno ukaweka jingine ukasema hili linafanana nalo ngoja tubadilishe. Anasema hapana, umekosea. Anasema nukta moja tu. Yaani sema alikuwa ameweka labda koma. Ukasema hapana, hapa ngoja tuweke kituo. Anasema umekosea. Nukta moja haibadiliki wala yodi. Yaani yodi hata sijui. Nafikiri yodi ni nusu ya nukta. Sasa watu wanapata wapi mamlaka ya kubadilisha maneno ya Mungu? Alafu wanaendelea kusema mtumishi wa Mungu, nashukuru umechaguliwa tena mtumishi wa Mungu. Kuna mtu mmoja akachaguliwa jana. Mtumishi wa Mungu amechaguliwa, neno la Mungu. Hajawahi kutamka hata mstari mmoja wa Biblia, hata sura moja akaihubiri. Anawaambia tu vitu vyao vya utawala wa mamlaka ya duniani. Puzi. Tuendelee. Kwa hiyo tumeona point ya pili kwamba hakuna kinachobadilika. Kwa mfano tumetoa mfano. Kumbukumbu la Torati 22:5. Mungu anasema wanawake wataenda kuvaa kama wanawake na wanaume watavaa kama wanaume. Wanaume wanasema hapana, sisi Wakristo wa karne ya 21 tumeshabadilisha. Sema ninyi sio Wakristo. Nitawaletea mpinga Kristo mtamsikiliza. Na ndicho atakachofanya. Nimedanganya. Ni hukumuni. Nimetafsiri kinyume. Naomba mnisamee. Nimesema kweli. Nimesema kweli. Kwa mfano Biblia inasema twende katika baadhi ya mistari ambayo mifano tu ni Biblia yote. Kwanza kile kitendo tu cha kwa mfano uchukue kitabu cha Ufunuo. Ukienda kwenye makanisa kwambia hiki kitabu sio kwa ajili yetu kwa sababu tutakuwa hatupo. Biblia inasema nimeandika kwa ajili ya makanisa. Kile kitendo kwanza kubadilisha ndio kosa la kwanza. Lakini hata kule kuweka giza ukasema hapa hatusomi ni sawa na kukataa neno la Mungu. Ni kusema kwamba hili limepitwa na wakati. Agano la Kale hatusomi Isaya, imeshapitwa na wakati. Mungu anasema hapana, yatakuwa mpaka milele. Kwa hiyo kile kitendo kwanza kuna kuyabadilisha, hilo ni kosa la kwanza. Lakini kuyaficha na kuyakataa, yani ukasema okay sawa yamo lakini usiyasome. Leo hii hakuna kanisa anaweza kachukua kitabu cha Yeremia akakisoma. Atanyofua mistari mitatu kwenye Yeremia. Yeremia 29:11, Yeremia 33:3 na nyingine moja nadhani sikumbuki nini. Najua mengine yote hayataki. Hayataki kwa sababu anasema hayamfai, sio ya kwake. Anasema kondoo wangu wanasikia sauti. Anasema ninyi hamuyasikie maneno yangu kwa sababu ninyi sio wa Mungu. Na anawaambia wale watu, wale mafarisayo na watu wa dini. Kwa hiyo kwa ufupi ukiona Mkristo unampa neno la Mungu lolote lile, mwambie liko hivi. Labda ni la wokovu, labda ni la jinsi ya maisha ya kila siku. Akakwambia hapana, hilo limepitwa na wakati. Ujue huyo Mungu, huyo ni mpinga Mungu, ni mpinga Kristo. Ndio maana anasema hata sasa wapinga Kristo wameshakuja. Wako chini ya uvuli wa mpinga Kristo mkuu. Ndicho kilichoandikwa kwenye Biblia. Okay, ngoja niseme kitu kimoja. Kuna maneno mengine unaweza ukayapata maana kwenye Biblia hujawahi kuyasikia. Ukaona kwa vile huyajui yakakushangaza, sema hivi kumbe Mungu anasema na hiki nacho. Sawa, kazi yako ni kuambia moyo wako kwamba Mungu yuko sahihi. Ukalazimisha ukamwomba Mungu uyakubali na hayo. Sio automatic kwamba utasema ni kweli Mungu anasema na ulipokea, hapana. Anasema lazima kuyapokea kwa imani. Lazima utafute imani uyapokee kwa sababu aliyosema ni Mungu. Mfano Biblia inasema katika twende katika Wakorintho wa kwanza 11. Tuko tunasogea hatutokaa sana. Muda umeenda sana. Wakorintho wa kwanza 11. Okay, hii mistari sitaisoma. Wakorintho wa kwanza 11 14 Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2:12 na Wakorinto wa kwanza 5:9. Kwa mfano hiyo mistari Wakorinto wa kwanza 11 sitausoma nitauelezea. Kwa mfano Biblia inasema ni aibu kwa mwanamume kuwa na nywele ndefu. Lakini leo utakutana wanaume au kusuka nywele. Biblia unakuta wanaume wamesuka, wengine wana nywele imefika mpaka huko. Just tu vijana kusudi aonekane ni watu tofauti sana. Lakini Biblia inasema haipasi. Na anakwambia yuko mbele, niko kwenye praise and worship na nywele amebandika. Biblia imesema kwenye Agano Jipya. Okay, anaweza kama hajui, lakini ukimwambia au akaisikia kwenye mahubiri kama hivi, anatakiwa akubali kwa sababu Mungu amesema, na tumesema ni Wakorinto wa kwanza 11:14, sitaenda huko. Na Wakorinto na Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2:12 anasema simpi mwanamke mamlaka ya kuhubiri. Anasema hapana, hiyo imeshapita na wakati. Mungu sasa hivi ni wakati wa haki sawa, watu wote wahubiri. Hiyo nayo ni makosa makubwa tena mabaya. Mungu, okay, unaweza kwa nini imeandikwa sijui. Mungu ameandika. Na jingine liko pale. Okay, twende point ya tatu. Tuko tunaona sasa kwamba point ya pili kwa inasema. Point ya kwanza tumesema kwamba maneno yote ya Mungu yamevuviwa na Mungu, na point ya pili ya msingi tukasema kwamba maneno yote ya Mungu yatakuwepo hata milele, hayabadilishwi na nyakati na majira na siasa na mitazamo ya wanadamu. Na kwamba mtu akiyapinga kwa vile tu dunia inayapinga, ujue huyo hakuokoka. Na ndio kipimo cha wokovu. Point ya tatu. Maneno yote ya Mungu ni safi, tulishaona. Tuliona katika Zaburi 12 ngapi? Zaburi 12:6 na 7. Hatarudi kule. Anasema maneno yote ni safi na tukaona kwamba Mungu atayatunza kwa sababu yote ni safi. Hata kama ni la kemeo, anasema ni safi hilo. Labda twende kwenye Kumbukumbu la Torati 4. Kumbukumbu la Torati 4. Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha 5 katika agano, vitabu vya Agano la Kale, mlango wa 4 mstari wa pili Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati 4. Kumbukumbu la Torati 4:2 Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Anasema msiongeze neno ni waamuruo, wala msipunguze mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wetu ni waamuruzo. Mungu anawaambia siku ya kwanza atoa neno lake. Anasema tafadhali sana msiongeze neno. Tafadhali sana msipunguze neno. Kwa hiyo maneno yote ya Mungu ni safi na hayatakiwi kupunguzwa au kuongezwa. Ndio point ya tatu tunayoona. Kwa sababu baada ya kuona kwamba maneno yote ya Mungu yana pumzi ya Mungu, na pili kwamba maneno yote ya Mungu yatakuwepo hata milele. Lakini sasa point ya tatu inayofanana na hizo, maneno yote ya Mungu, Mungu anasema msiongeze wala kupunguza. Leo hii kitabu cha Biblia NIV, New International Version, ambayo ndio imezaa Biblia ya Kiswahili, imefuta mistari kamili 16. Imeyafuta yote. Na inajiandaa kufuta waraka amini Injili ya Marko mlango wa mwisho ule wa 16 kuanzia mstari wa 9 na kuendelea mpaka mwisho. Pale nendeni ulimwenguni kote, wanataka kuifuta, wanasema haimo. Wameshajiandaa kuitoa. Na kwenye Biblia ya Kiswahili ukiona unasoma mistari fulani ukaona mstari mmoja umewekewa mabano ya square. Yale ya square yale. Ya pembe nne yale. Sio haya ya kawaida. Sio haya kama pembe za ndovu. Ukiona hivyo ujue kwamba baada toleo linalokuja au mbili zijazo yataondolewa. Mfano mmoja ni Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 25 pale. Mstari wa 37 pale. Anaposema Filipo anapomwambia yule towashi wa Kikushi kwamba ukiamini, Kushi ni mtu alimwambia anasema sasa kinachonizuia kubatizwa ni nini? Kwamba naweza nikabatizwa. Filipo akamwambia ukiamini moyoni kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Yaani hutabatizwa mpaka uamini kwamba ubatizo unakuja baada ya kuamini. Sasa watu si wanataka kubatiza watoto wadogo wawaingize kwenye dini zao. Kwa hiyo kwa sababu mtoto hawezi kaamini, hiyo eneo wanajiandaa kuitoa kusudi kubatizwa kuwe tu kunaanza hapo hapo bila kuamini. Imeshawekewa mabano. Mwenye Biblia hiyo sehemu ina mabano haina. Yapo, yataondoka sio muda mrefu. Lakini kwenye NIV ambayo ndio yanatolewa inatafsiriwa ile ya tayari hayapo, yameshaondoka. Ukitoka 36 unarukia 38, 37 imeshaondolewa.
Kwenye Kiswahili wameyaacha kwa muda. Toleo lijayo hayapo. Biblia inasema tumetoka katika Kumbukumbu 4, Mungu anatoa anasema kuwa makini msipunguze wala kuongeza. Biblia inasema katika kitabu cha mwisho kabisa, unaweza kusema sasa ilikuwa zamani bwana, tusipunguze vya zamani. Biblia inasema kwenye sura ya mwisho kabisa, kwenye kitabu cha mwisho cha Ufunuo, sura ya mwisho, kitabu cha mwisho, mistari ya mwisho mwisho, anarudia yale maneno ili kusudi nilivyosema wakati wa Musa ndivyo nasema nyakati za mwisho. Anasema hivi, Ufunuo mlango wa 22, mlango wa mwisho kwenye Biblia nzima, kitabu cha mwisho anasema mstari wa 18 anasema namshuhudia kila mtu ayasikiayo maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza Mungu atamuongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika kitabu cha uzima. Kwenye Biblia yako ya Kiswahili amesema katika mti wa uzima. Hakuna jina lililoandikwa kwenye mti wa uzima. Kuna Biblia, kwenye Biblia kweli amesema kitabu cha uzima. Amefuta, amebadilisha, kuchanganya, ameweka mti wa uzima. Mti wa uzima haumo kwenye Biblia. Kwa hiyo unaona Mungu anasema kwamba usibadilishe badilishe, ama kwa kuandika ama kwa kufumba ukasema hapa hatupahubiri pamepitwa na wakati. Leo dunia iko chini ya hukumu nyingi sana. Kwa sababu ya kucheza neno la Mungu. Na Mungu unaona adhabu anayotoa kwa watu ambao watabadilisha au watakaopuuzia. Mungu anasema habari hizi katika kitabu cha mlango, katika Mithali pia. Katika Mithali twende haraka, Mithali 30. Lazima ukija hapa ujue pia uwe tayari kula Biblia nyingi. Na chakula kizuri ni chakula cha kushiba eti. Nani anapenda kula chakula cha hohehahe? Chakula ule ushibe, hata cha mwilini chakula unashiba ndio unafurahi. Kuna harusi unaweza kaenda ukakuta wanakupa tu wali tuwili na tu umechanga laki. Changa laki na zaidi unapewa tuwali tuwili na kipande fulani una lamba. Hapana. Sisi tunataka tule tushibe. Mlango wa 30 Mithali mstari wa 5 na 6 Biblia inasema hivi. Anasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Hili bwana alikuwa amekosea. Unajua kwenye Biblia zamani anaposema tajiri hatapita katika ngamia, neno ngamia ilikuwa ni tundu limewekwa. Sasa Biblia inasema ni ngamia mnyama, anasema ni rahisi kwa tajiri. Mtu anayetumainia utajiri wake, ni rahisi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano ya kushonea. Lakini wanakuambia siku hizi ngamia ni tundu. Biblia ya Kiswahili ya Kiingereza yenyewe King James inasema camel. Camel ni ngamia mnyama. Kwa hiyo kama ngamia ni maana fulani ingebadilika kwenye lugha moja lakini nyingine inge nani? Kwa hiyo unaona kwamba kila lugha inasema camel, camel ni mnyama yule kabisa anayebeba mizigo mwenye kinundu hapa. Lakini wanakuambia oh ile si ninachokisema makelele kuhusu huo mstari. Lakini anasema maneno ya Mungu yamehakikiwa, hakuna kubahatisha kwamba labda alikuwa na maisha hiki. Anasema yanaeleweka. Anasema maneno ya Mungu yamehakikishwa, yeye ni ngao ya muaminio. Anasema kwamba kwa ajili ya maneno hayo, kwa sababu hayachezecheze anakuwa ngao. Ngao ni ulinzi. Anaendelea, usiongeze neno katika maneno yake asije akakulaumu ukaonekana umongo. Haya maneno hayana tofauti na yale kwa Kumbukumbu la Torati 4, hayana tofauti na soma. Anasema usiongeze maneno ya Mungu. Leo hii watu wanacheza. Wanahubiri maneno yao. Pointi ya mwisho na ya nne. Najua muda umeenda lakini nitaenda haraka. Neno la Mungu mahali pake ni moyoni, sio katika makabati. Mtu anakuambia una Biblia yeye nayo. Ikija unakuta Biblia inanuka uvundo wa miaka 20. Unakuta Biblia ya mtu ukiangalia ni toleo la mwaka 97 lakini ndani ni mpya kabisa. Yaani unaona kabisa mpaka karatasi bado zimeshikana. Lakini nakwambia na Biblia yangu. Hiyo sawa sio sawa. Neno la Mungu kazi mahali yake sio kwenye makabati na mashelfu. Ni moyoni. Hem tusome katika kitabu cha tusome Zaburi. Maarufu kabisa ni Zaburi ya 119. Tulikuwa Zaburi ya 119 89. Turudi kule kule Zaburi ya 119. Zaburi ni kitabu kilicho katikati kabisa ya Biblia. Kwa hiyo ukifungua tu katikati tutaangukia kwenye Zaburi. Zaburi 119 mstari wa 11 tunakaribia kufunga. Biblia inasema hivi: Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu linakuwa na faida kwetu pale tunapoweka moyoni. Ukiliacha pale halina faida. Anakuambia tunalo bwana liko pale. Hem, nenda kaniletee Biblia. Sijui iko wapi. Iko sijui nani alikuwa nayo wiki iliyopita. Hiyo sio neno la Mungu. Anaendelea. Tusome Kumbukumbu la Torati 6. Tunafunga funga tunaenda haraka. Na ni hoja rahisi sana kuielezea. Yaani haihitaji kulinganisha maandiko, ni kulisoma tu na kulikumbushia. Kumbukumbu la Torati 6 na tuisoma na Kumbukumbu la Torati 8. Tutakuwa tunafunga mistari ya mwisho kabisa. Actually baada ya hapo tunafunga na mstari mmoja. Tunakuwa tumefunga. Kumbukumbu la Torati 6 mstari ule wa 6 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati 6 anasema 6:6 anasema, na maneno haya ni kuamuliyo leo yatakuwa katika kabati lako. Sicho alichoandika. Anasema yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako. Kwa hiyo yako moyoni mwako na kwa watoto wako. Leo hii ni Wakristo wangapi watoto wao wanajua maneno ya Mungu? Wapo? Sijui hata labda wapo, wachache labda. Sijui. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Uketipo katika nyumba yako hakikisha umewekea taarifa habari. Uketipo katika nyumba yako hakikisha umewekea tamthilia, wasilale bila kujua tamthilia yote. Hapana. Uketipo katika nyumba yako uwajulishe maneno yangu. Nawe utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Mungu anasema tutembee. Hakuna ubaya hata kwenye mfuko wako kina mama mna mikoba. Unaweka ka Biblia kako kadogo. Ni vizuri kuwa na Biblia mbili. Na mimi bado najifunza. Biblia ndogo kutembea ya kutembea nayo. Leo hii Wakristo hata ukisafiri hasafiri na Biblia. Amina. Na alipoona kwamba hii labda watu wataipuuzia au hawataijali, akairudia sura 2 sura 5 baadaye. Twende mbele. Mlango wa 11 Kumbukumbu la Torati mstari wa 20, tuanze mstari wa 18 anasema hivi. Anasema kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu. Sihitaji kumalizia. Maneno ya Mungu yako katika mioyo yetu. Ndio sababu tunataka watoto wetu wakalie maneno, tusome maneno ya Mungu ndipo tutapona. Biblia tutafunga kwa kusoma sasa katika Agano Jipya. Kumbukumbu Agano Jipya tumetoka kwenye Kumbukumbu, tunaingia sasa katika Kolosai. Kolosai 3:16 ni mstari maarufu sana. Wanapenda kuusoma hawa watu wa madhehebu yao lakini hawautendei kazi. Wanaupenda kweli. Kolosai 3:16 Biblia inasema. Kolosai na nimpa. 3:16 Biblia inasema hivi. Anasema Kolosai 3:16 Biblia inasema, na tunafungia hapo sasa. Baada ya hapo tutasoma tena. Anasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za Roho. Mungu anatuambia kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu. Sio ndani ya Biblia peke yake akakaa pale. Basi tutaishia hapa. Mungu awabariki, akubariki kila mmoja. Kristo tunakushukuru tena kwa kutupa neno lako mchana wa leo. Asante kwa sababu sio kwa makusudi yetu tumenena maneno haya. Tungekuwa tunanena kwa maneno yetu Mungu Baba tungeweza kutaja maneno yanayofurahisha dunia, yanayofurahisha miili, lakini Kristo umetuongoza kunena maneno yaliyotoka katika kinywa chako. Tunaomba ukatuongoze yakatende makusudi yako katika maisha yetu. Mungu nabariki kusanyiko lote hili, watu wote walioko mbele yangu hapa na nafsi yangu pia. Kristo asante kwa kutulisha na tunaomba uwe pamoja nasi kipindi chote kilicho mbele yetu, wiki yote iliyo mbele yetu, tulinde tena, tuongoze tena, tufanikishe tena, tubariki tena. Mungu nina kwa jina lako Kristo utushindie majonzi, hofu, njozi mbaya, mikosi na mikasa, taarifa mbaya. Yesu Kristo ifunge kabisa. Tupe kula na kunywa, tupe mahitaji yetu, tufanikishe katika kazi, tupe marafiki wazuri, tuepushe Mungu wa mbinguni na mafarakano ya wanadamu na sisi wenyewe tusio wafarakanishaji. Tuongoze Baba katika utakatifu wako. Bariki watoto wetu wakubwa na wadogo kila mmoja.
na hata watu wazima na vijana. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeamini utapokea. Amen.